Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wangu, tukaweze kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 20. Linasema hivi: lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai ama imekufa. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa wakati huu mzuri ambao umenipatia tena kwamba Bwana nikaweze kuzungumza na watu wako. Jina lako likatukuzwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na neno hili likaweze kutenda mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Haleluya. Neno la Mungu lina ashiria mambo mazuri hapa, kwamba mwanadamu yeyote ajuaye kuishi katika imani, kama imani yake haiambatani na matendo, hiyo imani imekufa au haizai. Haleluya. Kuna watu wengi wanafikiria ati heshima yao inatokana na ile imani walio nayo, ama kwamba wokovu walio nao unatosha kwa sababu wameamini kupitia wameokolewa kupitia kwa imani. Haleluya. Wanafikiria ukiwa na imani wewe unakuwa mstaarabu sana, unakuwa mtu wa heshima, unakuwa mtu ambaye wa kwenda mbinguni. Lakini neno la Mungu hapa linasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu. Haleluya. Unaweza jiona kwamba wewe ni kitu na kumbe wewe si kitu. Mwanadamu, sisi wote tuko sawa, lakini usawa wetu unaweza kuwa na utofauti kama tutaweza ongezea imani yetu matendo. Praise Jesus. Wewe mwanadamu usiye kitu, imani pasipo matendo haizai chochote. Praise Jesus. Hallelujah. Kuna watu wanapenda maneno tu ya kuongea, wanaongea maneno mengi. Hata tumeona katika hata serikali yetu hii tumechagua viongozi wa bunge la sasa na viongozi ambao tuliwachagua mwaka jana mwezi wa 8. Hawa viongozi wengi wao ni maneno tu pere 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 pere, hauoni matendo yoyote. Wanafanya mambo ambayo haileti utofauti katika maisha ya watu. Haleluya. Na ati ndio viongozi wetu, hata viongozi wa kidini wameingia katika mtindo huo. Wamekuwa watu ambao wanasema wacha tuende Ikulu, tuende tuombee mabadiliko katika nchi hii, tuombee mafanikio ya watu katika taifa hili, tuombee uchumi wetu uwe mzuri. Ni jambo gani mko mnafanya kuongezea kwa hiyo imani? Hiyo imani ni nzuri wapendwa, tuendelee kuomba, tuendelee kuwa na imani, lakini hiyo imani pekee haileti utofauti. Kuna mambo ambayo hayahitaji imani peke yake, haihitaji maombi peke yake, inataka actions, inataka matendo. Kwa mambo ya kiuchumi kuna mambo ambayo inahitajika kufanyika, hili lifanywe hivi na vile na vile, ili kwamba uchumi ukuwe mzuri. Je, tunaomba na tunaongea maneno mengi na haileti faida yoyote. Sasa hiyo imani imekufa, maana haizai, imekufa. Haleluya. Hata kama umeomba kwa ndimi, umeomba kwa lugha za malaika na umeamini kwamba haya maombi yanaenda kufanya kitu, kuna mambo yanahitaji matendo yako. Haleluya. Matendo yako inahitaji matendo, wapendwa. Huu ufisadi utatokaje kama matendo yetu yenyewe si ya yale yanayoashiria kuondoa ufisadi? Tunaenda tunaomba, tunaamini Mungu, tunasumbuka sana, tunajitesa sana. Inahitaji matendo. Mtu aamue kutoibia serikali, mtu aamue kutoficha wafisadi wala ambao wanaiba rasilimali ya nchi hii, mtu aamue kuwaweka hata ndani gerezani kama wabadiliki. Wacha kuchosha watu na maombi ya kitaifa, maombi kwamba ufisadi utaondolewa. Huu ufisadi hautatoka mpaka tufanye matendo. Imani yetu iongezewe matendo, hatua ichukuliwe, kwa sababu mahakama yetu pia ina ufisadi, viongozi wetu wana ufisadi na wanatuchosha ati kujeni tuombe, kujeni tuombe. Imani pasipo matendo hiyo imekufa. Wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Tangu tuombe.
Umeona ufisadi ukiisha? Tangu tuombe, umeona wale ambao wanafanya kazi zao kimzaa katika taifa hili, umeona wakiwacha? Umeona pesa ngapi ambazo ziliibiwa zikaenda huko nje zimerudishwa? Na tumeomba sana, tumeomba katika Ikulu, tumeomba kwa viwanja mbalimbali hapa katika taifa letu. Matendo yanahitajika. Viongozi, wewe rais, makamu wa rais, tufanye, tuonyeshe matendo. Tuonyeshe matendo ndio uchumi ubadilike. Tuonyeshe matendo ndio ufisadi uishe. Tukue mstari wa mbele, matendo yetu yakaweze kufuatana na imani yetu, ikafuatane na maombi yetu. Haleluya! Ndio Mungu atajua kwamba tunafanya. Mungu ametuumba na akili, tena hahitaji kuingia tena kwa kichwa chetu kukoroka kukoroka kukoroka, aseme tumieni akili. Kwani alituumba na akili tena awe dikteta wetu? Mungu si dikteta. Mungu anapenda demokrasia, anakupea nafasi utumie akili aliyekuumbia. Haleluya! Usiombe ukaamini kwamba utapata kazi na hata watu wana apply, wanaenda interview na wewe uendi, unalala tu ndani ya nyumba ati kazi itakuja, itakupata wapi? Huo ni uenda wazimu huo. Unaomba, unashinda kanisani, unaomba, unaomba. Ndio Wakristo siku hizi hawakomi, yani maisha yao kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumatatu kanisani kuomba tu bila actions. Bila actions hakuna kitu kitafanyika. Unataka shamba lako limee mahindi, litamea aje na hakuna actions? Haitamea. Haleluya. School fees haitapatikana kama hakuna actions. Kama utafanya kazi hautabarikiwa. Mungu anabariki kazi ya mikono. Wapendwa, tuache huu ujinga wa kiroho. Ati mnataka tu kuamini, kuomba na kuamini, lakini hakuna actions zozote. Matokeo mazuri haitakuwa. Haleluya. Tusaidie wenzetu wenye wana shida. Tusaidie wenzetu wenye wana mahitaji tofauti tofauti. Tukuwe na actions. Praise Jesus. Haleluya. Tukitaka wizi wa ng'ombe uishe, ni watu wajitolee, wale ambao wamekuwa wakiongoza makundi ya kuiba ng'ombe wajitolee kwamba sasa leo kwa sababu ya maombi haya tumeomba na tumetubu, wacha tuachane na hii matendo mabaya. Hii tabia si nzuri ya kuiba mifugo na itaisha. Haleluya. Matendo yaambatane na maombi na imani yenu. Praise Jesus. Haleluya. Matendo yako yoyote mazuri yaambatane na imani. Imani ni nzuri, maombi ni mazuri, lakini kuwe na matendo. Pasipo matendo, hiyo imani haizai. Hiyo imani haizai hata, imekufa, haina uhai. Haleluya. Tuanze kubadilika, tufanye tofauti, tusifanye vile wengine walifanya zamani. Tuwe watu tofauti, ndio tukakomeshe mambo fulani katika maisha. Kuna yale ambayo yanahitaji tu maombi na inahitaji hiyo imani, lakini kuna yale yanaambatana na matendo. Tuhakikishe tumefanya hivyo, na neno la Mungu litafanya kazi vizuri. Tusipofuata neno la Mungu jinsi inavyohitajika, tutajisumbua, tutajitesa na hakuna matokeo mazuri. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa hili neno lako. Bwana, hili neno lina nguvu, linaweza kubadilisha, linaweza kuokoa, linaweza kuleta mwanzo mpya maishani mwa watu. Bwana, wasikizaji hawa na watazamaji, Bwana, wawe ndio chanzo cha mabadiliko makubwa katika taifa hili, wakaweze kusababisha wengine wakabadilike, kuanzia Kenya mpaka mataifa mengine kwa ujumla, na utukufu utakuwa kwako. Asante Bwana, katika jina la Yesu naomba, amen.